Tanzania. Kesho nilivyozungumza na wewe, watu wanakula Christmas. Kesho kutwa timu inaelekea wapi? Singida. Maana yake mwalimu anajitahidi kurotate timu kutokana na hali halisi na ratiba ya ligi jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sisi kama klabu kubwa hatupaswi kulalamika, hatupaswi kupiga kelele, lazima tuendane na uhalisia wa ratiba ya ligi namna ambavyo imefanyaje ilivyokuja. Wanaolalamika wache walalamike. Waswahili wanasema siku zote usimlaumu paka aliyetumwa, mlaumu aliyefanyaje, aliyemtuma.
Wanasema Simba mapenalti Kisugu.
This is football. Kwani penalti haipo? Kanuni za FIFA, kanuni za shirikisho barani Afrika, kanuni za mpira shirikisho Tanzania kwa maana TFF, taratibu za penalti ipo au haipo? Ipo au haipo penalti? Ipo. Sasa nani anahoji? Achana na huyo kishatamtaa ajui mpira.
Nani huyo mwalimu? Kwani mimi nimemsema mtu hapa?
Achana na huyo ajui mpira. Shehe, mpira dakika 90 na ukifanya mistake kwenye box lazima mwamuzi afanyeje? Akuadhibu. Na mwalimu wa JKT aende ajifunze. Mimi rafiki yangu sana. Haiwezekani football imebaki dakika 20 bado timu yako unaiambia ikae chini ku defense. Maana yake mtu akikupush lazima utafanya makosa kwenye box. Wamekwenda kufanya makosa. Mtu ameshika penalty. Clears penalty. This is football.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua Simba kukosea kuachana na Clatous Chota Chama, Mikoi Kisugu.
Very nice. Nyakati Chama alikuwa na nafasi yake, leo hatuna Chama, tuna Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji haimbwi, hajui kupiga tobo wala hajui kupiga chenga wala hajui kupiga kanzu. Alichojua mpira kuweka wapi? Kambani. Mwamba leo anacheza mechi ya 13. Ana goli 7, ana assist 4, amehusika katika magoli 11 katika NBC League. Ukiondoka kwenye NBC League ukaenda kwenye shirikisho barani Afrika, amecheza mechi 3, ana goli 1, ameassist 2. Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye mimi naamini kuna jambo kubwa analifanya kwenye Simba.
Anachokifanya hivi sasa huenda hawa viungo wengine wazungumzia kina Stephane Aziz Ki, huenda akawapiku mwaka huu kwa kile ambacho anakifanya mwendelezo ambao amekuwa nacho sasa Mikoi Kisugu.
Hatuwezi kumzungumzia mchezaji kwa jina lake, tunamzungumzia mchezaji kwa namba yake. Kwenye football akimati namba nani jina. Kwenye football kinahitaji kinamata nini? Namba. Nendeni waandishi mkawaambie namba za Jean Charles Ahoua. Nimekwambia katika mechi 13 ana goli 7, ana assist 4, amehusika kwenye mechi 13 goli ngapi?
11.
Goli 11. Ukiachia kwenye ligi NBC, nenda kwenye shirikisho barani Afrika kwenye mechi 3 Mwamba ana goli 1, ameassist ngapi? 2. Maana yake ukichukua 13, 14, ukichukua 3 na kwa ngapi?
17.
17. Maana yake ukichukua goli 11 na ukichukua goli 3 na kwa ngapi?
17.
Ni mchezaji unamjadili kwenye mechi 17 anafunga goli 16, unamwangalia.
Kwa hiyo wapinzani wanasema kwamba mechi zenu zishaanza kuwa na ugumu kwa sababu mpinzani ameanza kupata matokeo mazuri hapa. Pengine mechi ya leo ndio inatoa taswira kwamba Simba ameshaanza kupata tabu katika uwanja huu wa KMC Mikoi Kisugu.
Wao wanaamini kwamba Simba inapata matokeo kwa ngumu, lakini sisi hatuamini kwa matokeo kwa sababu sisi tunaamini mchezo dakika 90. Sisi tunafunga magoli ambayo yanaleta raha kwa wana Simba. Raha. Magoli ya mwishoni yana raha shehe.
Kwani magoli yao?
Kwa nini mwandishi umechukia? Kwa nini mwandishi umechukia?
Hapana.
Wewe kushangilia. Unatakiwa nawe kuna muda lazima utabasamu kwa sababu magoli ya jioni yanakuwa nini?
Kisa goli la jioni yanakuwa mazuri Kisugu.
Matamu shehe. Mimi nilikaa na mwamba mmoja hapa anaitwa Pasi Milioni. Alinitingisha akaniambia, ndugu yangu Kisugu tulia. Tuliofanya Kigoma ndio anatokea hapa.
Pengine Christmas inaenda kuwa nzuri sana kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatuendi kucheza Christmas sisi. Tutafurahi na watoto dakika 10, lakini muda mwingi focus yetu, target yetu ni Singida. Inshallah mwamba Mungu ikimpendeza nitakwenda Singida kwa uwezo wake. Najua wadau wananisikia, ndugu zangu kutoka Amerika, kutoka Italy, kutoka Uingereza, vyombo vya habari wanajua. Mwambieni mwamba Kisugu anataka kwenda Liti kwa sababu tunapambana. Wewe unashangaa nini Simba nguvu moja bwana? Wako watu Marekani, wako watu Uswizi, wako watu Italy. Wanahitaji kuweka nguvu zao. Moja nguvu zao ni kuweza kuwasafirisha baadhi ya wanasimba kwenda kutoa nini? Support. Huu mpira vita. Tunakwenda kucheza fainali. Tunakwenda kupambana kwenye vita ya tatu ya dunia. Tunapozungumzia Liti kila mwana Simba anajua. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunachokwenda kufanya Liti, hakuna Mtanzania yote atakuja kuamini.
Wanasema wapinzani nao kesho wanacheza lakini Kisugu.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape kile ambacho mimi natamani.
Kwamba unatamani nini?
Wafungwe.
Young Africans wafunge Kisugu.
Si ndio mimi ninavyotamani? Nini? Wewe utaki?
Bwana, shukrani sana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi mnayoifanya kubwa. Endeleeni kutupa support. Mimi nasema na appreciate sana waandishi.
Shukrani.
Kwa sababu kazi kubwa. Mbona sasa tunaondoka? Asante, niwashukuru sana. Tumekuja kucheza na JKT wapi? Tanzania. Kesho nilipozungumza na wewe, watu wanakula Christmas. Kesho kutwa timu inaelekea wapi?
Maana yake mwalimu anajitahidi kurotate timu kutokana na hali halisi na ratiba ya ligi jinsi ilivyokuwa. Sisi kama klabu kubwa hatupaswi kulalamika, hatupaswi kupiga kelele, lazima tuendane na uhalisia wa ratiba ya ligi namna ambavyo imefanyaje ilivyokuja. Wanaolalamika wache walalamike. Waswahili wanasema siku zote usimlaumu paka aliyetumwa, mlaumu aliyefanyaje, aliyemtuma.
Wanasema Simba mapenalti Kisugu.
This is football. Kwani penalti haipo? Kanuni za FIFA, kanuni za shirikisho barani Afrika, kanuni za mpira shirikisho Tanzania kwa maana TFF, taratibu za penalty ipo au haipo? Ipo au haipo penalty? Ipo. Sasa nani anahoji? Achana na huyo kishatamtaa ajui mpira.
Nani huyo mwalimu? Kwani mimi nimemsema mtu hapa?
Achana na huyo ajui mpira. Shehe, mpira dakika 90 na ukifanya mistake kwenye box lazima mwamuzi afanyeje? Akuadhibu. Na mwalimu wa JKT aende ajifunze. Mimi rafiki yangu sana. Haiwezekani football imebaki dakika 20 bado timu yako unaiambia ikae chini ku defense. Maana yake mtu akikupush lazima utafanya makosa kwenye box. Wamekwenda kufanya makosa. Mtu ameshika penalty. Clears penalty. This is football.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua Simba kukosea kuachana na Clatous Chota Chama Mikoa Kisugu.
Very nice. Nyakati Chama alikuwa na nafasi yake, leo hatuna Chama, tuna Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji aimbwi, hajui kupiga tobo wala hajui kupiga chenga wala hajui kupiga kanzu. Alichojua mpira kuweka wapi? Kambani. Mwamba leo anacheza mechi ya 13. Ana goli 7, ana assist 4, amehusika katika magoli 11 katika NBC League. Ukiondoka kwenye NBC League ukaenda kwenye shirikisho barani Afrika, amecheza mechi 3, ana goli 1, ameassist 2. Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye mimi naamini kuna jambo kubwa analifanya kwenye Simba.
Anachokifanya hivi sasa huenda hawa viungo wengine wa Tanzania kina Stephane Aziz Ki huenda akawapiku mwaka huu kwa kile ambacho anakifanya mwendelezo kwa nake sasa Mikoa Kisugu.
Hatuwezi kumzungumzia mchezaji kwa jina lake, tunamzungumzia mchezaji kwa namba yake. Kwenye football akimati namba nani jina. Kwenye football kinahitaji kinamata nini? Namba. Nendeni waandishi mkawaambie namba za Jean Charles Ahoua. Nimekwambia katika mechi 13 ana goli 7, ana assist 4, amehusika kwenye mechi 13 goli ngapi?
11.
Goli 11. Ukiachia kwenye ligi NBC, nenda kwenye shirikisho barani Afrika kwenye mechi 3 Mwamba ana goli 1, ameassist ngapi? 2. Maana yake ukichukua 13, 14, ukichukua 3 na kwa ngapi?
17.
17. Maana yake ukichukua goli 11 na ukichukua goli 3 na kwa ngapi?
16.
Ni mchezaji unamjadili kwenye mechi 17 anafunga goli 16, unamwangalia.
Kwa hiyo wapinzani wanasema kwamba mechi zenu zishaanza kuwa na ugumu kwa sababu mpinzani ameanza kupata matokeo mazuri hapa. Pengine mechi ya leo ndio inatoa taswira kwamba Simba ameshaanza kupata tabu katika uwanja huu wa KMC Mikoa Kisugu.
Wao wanaamini kwamba Simba inapata matokeo kwa ngumu, lakini sisi hatuamini kwa matokeo kwa sababu sisi tunaamini mchezo dakika 90. Sisi tunafunga magoli ambayo yanaleta raha kwa wana Simba. Raha, magoli ya mwishoni yana raha shehe.
Kwani magoli yao?
Kwa nini mwandishi umechukia? Kwa nini mwandishi umechukia?
Hapana.
Wewe kushangilia. Unatakiwa nawe kuna muda lazima utabasamu kwa sababu magoli ya jioni yanakuwa nini?
Kisa goli la jioni.
Matamu shehe.
Yanakuwa mazuri Kisugu.
Mimi nilikaa na mwamba mmoja hapa anaitwa Pasi Milioni. Alinitingisha akaniambia, ndugu yangu Kisugu tulia. Tuliofanya Kigoma ndio anatokea hapa.
Pengine Christmas inaenda kuwa nzuri sana kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatuendi kucheza Christmas sisi. Tutafurahi na watoto dakika 10, lakini muda mwingi focus yetu, target yetu ni Singida. Inshallah mwamba Mungu ikimpendeza nitakwenda Singida kwa uwezo wake. Najua wadau wananisikia, ndugu zangu kutoka Amerika, kutoka Italy, kutoka Uingereza, vyombo vya habari wanajua. Mwambieni mwamba Kisugu anataka kwenda Liti kwa sababu tunapambana. Wewe unashangaa nini Simba nguvu moja bwana? Wako watu Marekani, wako watu Uswizi, wako watu Italy.
Wanasema
Wanahitaji kuweka nguvu zao. Moja nguvu zao ni kuweza kuwasafirisha baadhi ya wanasimba kwenda kutoa nini? Support. Huu mpira vita. Tunakwenda kucheza fainali. Tunakwenda kupambana kwenye vita ya tatu ya dunia. Tunapozungumzia Liti kila mwana Simba anajua. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunachokwenda kufanya Liti, hakuna Mtanzania yote atakuja kuamini.
Wanasema wapinzani nao kesho wanacheza lakini Kisugu.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape kile ambacho mimi natamani.
Kwamba unatamani Young Africans wafunge Kisugu.
Wafungwe. Si ndio mimi ninapotamani? Nini? Wewe utaki.
Bwana, shukrani sana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi mnayoifanya kubwa. Endeleeni kutupa support. Mimi nasema na appreciate sana waandishi.
Shukrani.
Kwa sababu kazi kubwa. Mbona sasa tunaondoka? Asante, niwashukuru sana.